Mwisho nafikiri siku moja nimeulizwa swali kama hili, nimejibu. Na Mtume saa sallam anasema mtu yote anadhulumu watu wadhaifu, watoto na kina mama katika mirathi, yeye Mtume saa sallam hao watu sampuli hii hawana radhi naye, au bihadha maana.
Ndio.
Na hii dhulma, na mzee kama ifariki mali sio tena, sio yake tena, ya watu hao warithi. Sasa mtu hawezi kumzuia haki yake, isipokuwa kama mtu yeye amekubali, Sheikh Mrisho, hali yangu akae hapa, lakini ajulikane kila mmoja anachukua anastahiki ngapi na anafungo ngapi, ajulikane. Lakini mpaka sasa hivi wewe mzee amefariki, utaka kugawa mali, hii ni dhulma, sio sahihi. Sheria imekataza, ni dhulma, ni dhulma haram.
Naam.
Na huyu mzee amefariki, sio mali yake tena, huyu mali ya watu wako hai.
Sasa.
Sasa watu wanaleta ugomvi hii baina ya family hii. Sasa watu hawajue kila mmoja haki yake katika mirathi, amerithi kwa babake au mamake na kadhalika. Sasa hii lazima, na Allah Taala yeye amegawa mirathi katika Suratu Nisa. Sasa mtu yote anakataa kugawa mirathi, kila mtu achukue mirathi yake, tayari anapingana na hukumu ya Allah. Sasa hii ni sio sahihi, ni dhambi kabisa. Alafu mtu anazeheka, anakufa, na nyinyi unakufa, halafu watoto wenu kesho unashikana shati mahakamani, mmeacha katika watoto ambaye kitu ambaye ni mbaya sana. Hata kama mali inakaa pamoja, unataka nyinyi ukae pamoja, ile maslaha unaona kukaa mali pamoja, unataka hivi, hamna shida kama ameridhika, lakini wote, lakini kila mmoja ajue yeye asilimia ngapi katika mali yake amerithi kwa babake kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Sasa kukataa hivi bila sababu bila nini, na kila mtu asijui yeye yake ngapi, ni hii dhulma, ni haramu. Naam.